Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Katika kipindi cha Julai Septemba, TAKUKURU mkoa wa Katavi tunatarajia kuongeza nguvu katika kutoa elimu ya uraia kuelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani katika eneo la kupinga na kukataa kuchagua viongozi wanaotoa rushwa katika kampeni ili kuweza kupata viongozi walio bora, waadilifu na waliopatikana kwa misingi ya haki. Naomba nielezee kidogo hili kwa kirefu kwa sababu kama mnavyojua hadi leo hivi tunavyoongea kuna uchaguzi wa kura za maoni unaendelea. Katika eneo hili toka mchakato umeanza, nafikiri mnakumbuka kipindi wanaitwa watia nia. TAKUKURU mkoa wa Katavi tumekuwa tukihangaika kupambana na hawa watu kwa namna zote ili kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa katika kipindi hiki ambacho kwa leo kinaenda kufanyiwa kura za maoni. Kumekuwa na matatizo makubwa ambayo tumeweza kuyabaini kwa kipindi hiki wakati watu wanatia nia na kwenda kuchukua fomu na kuzirejesha, ambako kumekuwepo na changamoto kubwa sana na wimbi kubwa sana la utoaji wa fedha kwa wajumbe ambao watahusika katika upigaji wa kura za maoni, zoezi linalofanyika leo na kesho katika majimbo yote. Kumekuwepo na zoezi la ugawaji wa t-shirt kwa wajumbe na wananchi zenye aidha picha ya mgombea au picha ya chama husika. Kumekuwa na utoaji wa ahadi za vitu kama simenti, mabati, vifaa vya ujenzi katika misikiti, makanisani na kwenye majengo mbalimbali ya taasisi za umma na binafsi. Lakini kumekuwepo na kulipia huduma mbalimbali zikiwemo vinywaji, chakula pamoja na upigaji wa picha kwa wajumbe wale ambao watastahili kupiga kura kwa siku ya leo, kwa maana kuwachagua wabunge na zoezi litakalokuja kwa madiwani. Baada ya TAKUKURU kujiridhisha katika tuhuma hizo, tumefanikiwa kuwahoji baadhi ya watiania ambao ni watiania wabunge watatu na watiania udiwani wawili, na katika eneo hili uchunguzi unaendelea. Endapo itathibitika, watuhumiwa hawa watashtakiwa au watafikishwa mahakamani, na pia yatatolewa maoni kwa uongozi ambao ni uongozi wa vyama husika, wale ambao watafanya shughuli ya uteuzi. Kwa hiyo zoezi hilo tunaendelea nalo na taarifa zinatolewa kwa viongozi wa vyama kwa ajili ya kuchambua kama makatazo yalivyotoka. Mmekuwa mkiyasikia mara kwa mara, na sisi tunayafanyia kazi na tunatoa taarifa kwa ajili ya watu ambao wanaenda kinyume na maelekezo pia na sheria. Nikirejea tu kidogo kwa kuwapitisha kidogo kwenye sheria tatu ambazo tunazitumia katika eneo hili kwa hao wagombea wa vyama vya siasa. Tunatumia sheria namba 6 ya mwaka 2010 ambayo inaitwa sheria ya gharama za uchaguzi. Katika vifungu vya 21, 22 na 23 vina makatazo mengi sana, ambao mojawapo ni kujihusisha na vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi, ambavyo vilivyokatazwa vitendo hivyo ni pamoja na kutoa usafiri, kugawa fedha, kugawa t-shirt, kutoa vyakula au kutoa ahadi kwa mgombea yeyote au mtu ambaye anatarajia kugombea. Kwa hiyo haya yote yanapofanyika yanaenda kinyume na kifungu na vifungu hivyo nilivyovitaja katika sheria namba 6 ya gharama ya uchaguzi ya mwaka 2010. Lakini pia tunatumia sheria yetu, sheria mama ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika kifungu cha 15 kimekataza vitendo vya hongo na rushwa. Kwa hiyo tunaunganisha sheria hizi kwa ajili ya kuchukulia hatua watu hao watakaobainika kwamba wamejihusisha na vitendo vya rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Na tutakapokamilisha tutatoa taarifa rasmi kwa viongozi wa vyama husika kwa ajili ya hatua zao kabla ya mchakato wa uteuzi kukamilika.